الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، روى الإمام البيهقي في شعب الإيمان وأبو نعيم في الحلية أولياء وابن عبد البر في جامع بيان العلم وفضله عن عكرمة رضي الله عنه قال: قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: خمس احفظوهن، لو ركبتم الإبل لأمضيتموهن من قبل أن تصيبوهن. أحبتي في الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika riwaya ama athari aliyopokea Ikrima kutoka kwa Ali radhiyallahu anhu na maraji ya vitabu au katika athari kama hiyo katika kitabu cha Imam al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman na Abu Nuaim fi al-Hilya na kadhalika Ibn Abd al-Barr fi Jami' Bayan al-Ilm wa Fadlih. Ali radhiyallahu anhu wa karrama Allahu wajha alipotoa wasia muhimu ndugu zangu katika iman, akasema khamsun ihfadhuhunna, mambo matano ya hifadhini, mambo matano ya hifadhini. Lau rakibtumul ibla la andaitumuhunna, lau mutapanda ngamia zenu kuyaendea mambo matano hayo, la andaitumuhunna min qabli an tusibuhun, ngamia wataangamia. Ndugu zangu katika iman, Ali radhiallahu anhu anasema ngamia watakuwa ni wenye kuangamia kabla hamujayafikia mambo matano hayo. Jambo la kwanza akasema, la yakhafanna abdun illa dhanba, asiogope mwanadamu isipokuwa yaogope madhambi yake. Waislamu, mwanadamu asiwe ni mwenye kuogopa isipokuwa madhambi yake, kwa sababu madhambi ndiyo ambayo kwamba yatakaomletea masaib makubwa na mitihani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, la yakhafanna alabdu illa dhanba, asiogope mja isipokuwa madhambi yake ambayo kwamba anayoyafanya. Na hali kama hii katika jambo ambalo kwamba mwanadamu hakuna ambaye kwamba amekamilika. Alkamalu lillahi rabbil alamin, aliyekamilika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Asiokuwa na hili ana lile, walituambia wenye kutuambia. Na Ali radhiyallahu anhu anasema la yakhafanna abdun illa dhanba, mwanadamu asiogope isipokuwa madhambi yake yale ambayo kwamba anayoyafanya. Waislamu, kila mmoja anajijua katika nafsi yake. Kila mmoja wetu ndugu zangu katika iman anajijua katika moyo wake na siri yake baina ya yeye na Allah subhanahu wa ta'ala.
Unayajua yale ambayo kwamba unayoyafanya kwa siri, ambayo kwamba pengine hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo kwamba wafaa ujiogopee nafsi yako, ndugu Muislamu, ujiogopee kwa yale ambayo kwamba unayoyafanya. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia katika Qur'an, wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, yale ambayo kwamba masaibu am mitihani ambayo kwamba inayotupata ndugu zangu katika iman, watukufu wa Islam, fabima kasabat aidina, ni kwa sababu ya mikono yetu ndiyo ambayo kwamba yamesababisha mambo kama yale. La yakhafanna abdun illa dhanba, asiogope mja isipokuwa madhambi yake. Wako watu ambao kwamba wanaoyafanya madhambi subhanallah, lakini wanatembea katika mgongo wa ardhi bila ya kujali katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuta huyu anakuwa ni aqul liwalidayhi, unakuta mtu madhambi anayoyafanya ni mwema sana, mashallah, anakuwa swala za jamaa hazimpiti, mashallah, sadaqat anatoa, lakini ikawa kuna jambo ambalo kwamba anamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa ni mwenye kuwakosea wazazi wake, na hali ya kuwa ilhali wako duniani wako hai. Ahibati fillah, hii ni moja madhambi ambayo kwamba yaliyoenea katika jamii na yaliyoenea katika mujtamaa. Mwanadamu usiogope isipokuwa madhambi yako. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia ndani ya Qur'an, yamedhihiri machafu na ufisadi katika bara na baharini kwa yale ambayo kwamba waliosababisha watu kwa mikono yao. Kwa hivyo lidhalika ikhwatal iman, inapaswa kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike kuiogopea nafsi yake kwa yale ambayo kwamba anayoyafanya madhambi kama hayo, katika hali ambayo kwamba ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo mmoja katika watu wema Al-Hasan al-Basri alipokuja kuulizwa katika watu ambao kwamba waliokuja kumuuliza kwamba mimi nataka kusimama visimamo vya usiku, nataka kusimama na mimi nisimame niswali swala za usiku, lakini nashindwa ya Imam. Akamwambia, angalia madhambi yako ambapo kwamba yalivyokughilibu ewe mu'min. Tizama madhambi yako yale ambayo kwamba unayomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika wasia adhim kwa Ali bin Abi Talib ibn ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kazan yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na miongoni mwa khalifa wa Mitume sallallahu alayhi wasallam, anasema la yakhafanna abdun illa dhanba, asiogope mja isipokuwa madhambi yake. Na ndio mmoja katika wema anasema katika hali ambayo kwamba anapoona utesi au balaa na vurugu ndani ya majumba au katika mnyama wake, anajua hii ni hali ambayo kwamba amejisababishia yeye kwa madhambi yake. Kuna wakati Waislamu inafika unakuta ndani ya nyumba yako uko wewe na familia yako na mkeo na wanao, lakini unaona hakuelewaniki. Ndugu zangu katika imani, mara nyingine unaona sababu ndogo ndogo watu wanakosana ovyo, lakini usijaribu kutafuta what is the problem. Unaona katika jamii pengine wewe na marafiki zako urafiki umeanza kukatika, mumeanza kuwa mbali wewe na marafiki zako, umeanza mukhasama. Fatish qalbak, upekue moyo wako Muislam, ni kwa sababu ya madhambi ambayo kwamba umeyafanya katika mkono wako, yale balaa unayopata katika majumba, pengine kukosana na wife kila wakati, hilo ni jambo ambalo kwamba wafaa Muislamu ukae chini uzingatie na ufikirie katika kuupekua moyo wako, ni wapi nilimkosea Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini nimekosana na marafiki zangu? Kwa nini hakuna amani na masahiba zangu katika vikao? Hiyo yote ni kwa sababu ya madhambi ambayo kwamba tumeyafanya sisi kwa mikono yetu. Tusiwe na mazungumzo Kwamba watu wananiangalia kwa minajili, pengine wananihusudu, pengine kwa neema ambayo kwamba Allah amenijalia. Lakini kikubwa anatuambia Ali radhiyallahu anhu, la yakhafanna abdun illa dhanba, mja asiogope isipokuwa madhambi yake, kwa sababu madhambi ndiyo ambayo kwamba yatakayompelekea katika hasara na kuangamia, ndugu zangu katika imani. Kadhalika katika riziki ambazo kwamba tunazozitafuta za halali, unapokwenda mbio ayuhal muslim, unaenda mbio kutafutilia familia yako riziki, lakini unakuta kuna ugumu wakati fulani, unakuta kuna uzito. Ndugu yangu Muislamu, jaribu siku moja ukae chini, ujaribu kupekua katika mwanzo wa safari yako ya maisha mpaka hapo ulipofikia, jiangalie ni wapi nimemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa innal abda la yuhramu min arrizqi bidhanbi yusibu, riziki ambayo kwamba unayotafuta huenda ikawa ni ngumu Muislamu, kwa sababu ya madhambi ambayo kwamba yamekupata ndugu katika imani. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Malik fil Muwatta, Imam Malik anasema ma dhahara al-ghululu fi qaumin qattu, hakutodhihiri khiana na uwizi katika jamii qattu abadan, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaletea hofu katika nyoyo zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hakutodhihiri uchafu wa zina isipokuwa Mwenyezi Mungu atawaletea watu wao wale mauti, kwa sababu haya madhambi ambayo kwamba tunayoyafanya. La yakhafanna alabdu illa dhanba, mwanadamu asiogope isipokuwa dhambi zake. Na madhambi yanapotundikizana, ndugu zangu katika iman, unapofanya kuwa jambo moja au dhambi moja ikawa unaenda nalo kwa msururu kwa kesho na hatimaye ukaongeza lengine, na ndiyo pale moyo wako unakuwa umeshika kutu, hautaki kusikia la muadhini wala la mteka maji msikitini. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'an, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ni kutu ambazo kwamba zilizojaa katika nyoyo zao kwa waliokuwa wakiyafanya. La yakhafanna abdun wa islam illa dhanba, mwanadamu usiogope isipokuwa ni madhambi yako. Ikhwata al-iman, kadhalika Ali bin Abi Talib katika wasia wa pili ambao kwamba alizungumzia akasema, wala yarju illa rabbah, mwanadamu Muislamu usitarajie isipokuwa kwa Mola wako mlezi Jalla wa Ala. Na hii ndiyo ambayo kwamba ni jambo ambalo kwamba linatakiwa kwa mwanadamu, iwe matarajio yake na thika yake, uaminifu wake uwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe ni mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliposema ndani ya Qur'an, ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tambua ayuhal muslim kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapomfungulia mwanadamu, anapomfungulia mja katika milango ya rahma na kheri, hakuna yoyote ambaye kwamba atakayeweza kuzuia milango hiyo. Wama yumsik fala mursila lahu min ba'di. Na Allah atakapoamua kuzuia, Allah atakapoamua kuzuia kwako wewe mwanadamu, jua hakuna ambaye kwamba utakwenda akufungulie mlango ule uliofungwa. Muislamu, patiliza sasa hivi. Wala yarju illa rabbah. Unapokaa katika huu ulimwengu na ardhi hii, ndugu yangu Muislamu, tarajia na uwe na rajaa kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba anayefungua milango ya kheri, na inapokuwa ni yenye kufungwa ujue ni kwa sababu ya madhambi ambayo kwamba ulioyafanya, na kisha baadaye uwe ni mwenye kutarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, angalia sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye kwamba anayesema maneno kama haya adhim, maneno adhim, kwamba asitarajie mja isipokuwa kwa Mola wake. Na hii ni kuwarudi wale ambao kwamba wanakuwa ni wenye kuwategemea Ahlul Bait, kwamba ni wenye kuwategemea na kuwaomba pasi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu hapa Ali radhiyallahu anhu ni katika Ahlul Bait, na anatuambia kwamba wala yarju illa rabbah, na kwamba asiwe ni mwenye kutarajia mja isipokuwa kwa Mola wake Jalla wa Ala. Na Ndugu zangu katika iman, katika hali ya kutarajia, katika maisha ambayo kwamba tunayoishi Waislamu, tunapoamka kutoka asubuhi alfajiri, baada ya kuamka kuswali salatul fajr, ukawa ni mwenye kutoka katika kutafuta riziki na kuelekea kutafuta vibarua, tarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ujue kwamba hakuna ambaye kwamba atakayeweza kuweka mkono kwamba uambiwe kuna mkono wa mtu abadan. Wala yarju illa rabbah, mwanadamu asitarajie isipokuwa kwa Mola wake Jalla wa Ala. Na hii ndio baadhi ya kauli ya maulama waliposema kwamba al-i'timadu ala al-asbabi min duni llahi shirkun billahi jalla wa ala, kutegemea sababu pasi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutegemea kwamba mimi kinachonilisha au kinachonisimamia mimi na familia yangu ni hii kazi nilionayo. Lau sasa hivi itaniondokea kazi hii, itakuwa mimi sina mbele wala nyuma, nitakuwa ni mwenye kufa njaa abadan. Asiwe mwanadamu ni mwenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hali kama hiyo. Wala yarju illa rabbah, usitarajie Muislamu isipokuwa kwa Mola wako Jalla wa Ala. Na ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi yatimmu al-umur wa yuslihuha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba anayekamilisha mambo na ndiye ambaye kwamba anayetatua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'an Suratu Zukhruf, wa tilka aljannatu allati urithtumuha bima kuntum ta'malun, na hiyo ndiyo pepo ambayo kwamba iliyoandaliwa bima kuntum ta'malun, kwa yale ambayo kwamba mlioyafanya duniani. Ndugu zangu katika imani, na katika kutarajia sababu ambazo kwamba tunazozifanya Waislamu, na tuwe ni wenye kuwa na rajaa kwamba kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aende akatuingize katika pepo yake ambayo kwamba aliyoiandaa, na kuanzia duniani tukiwa tunatangaziwa katika vitabu, wa tilkal jannatu allati urithtumuha bima kuntum ta'malun. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, hiyo ndiyo pepo ambayo kwamba tumeiandaa kwa yale ambayo kwamba mlikuwa mkiyafanya duniani. Lakin kasabab laysa kathaman, maulama wanasema ilikuwa ni sababu ambayo kwamba tu imepelekea sababu ile tuende tukaingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, katika Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kuambia masahaba kwamba kila mmoja ataingia peponi lakini si kwa amali zake, masahaba wakamuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wala anta ya Rasulullah, hata wewe ya Rasulullah hautaingia peponi kwa matendo yako? Akawaambia, wala ana illa an yataghammadani Allahu min fadlin wa rahmatin, hata mimi pia sitaingia peponi kwa matendo yangu isipokuwa Allah anistiri na rehma zake. Ndugu zangu katika imani, lidhalika tunakuta kwamba tuwe na rajaa, wala yarju illa rabbah. Muislamu unapokaa tarajia kwamba kesho Mwenyezi Mungu atakwenda kutuingiza katika pepo yake. Na sura ninavyoziona ndugu zangu Waislamu, inshallah tunatarajia kwa Mwenyezi Mungu akatuingize katika pepo yake, katika hali ambayo kwamba au asbab ambazo kwamba zilizotupelekea sisi kwenda kupata ile pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa ametuandalia. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu al-Bukhari, Mtume akasema katika hadithi ambayo kwamba a'dadtu liibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. Mtume sallallahu alayhi wasallam akitupatia bishara na akituelezea na yale anayoyatamka Rasulullah ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema a'adadtu liibadi as-salihin, pepo ambayo kwamba nimewaandalia waja wangu wema, ma la ainun ra'at, jicho lako mwanadamu halijawahi kuona neema hiyo kokote, wala udhunun sami'at, wala hujawahi kusikia katika masikizi yako neema ambazo kwamba ziko katika pepo, wala khatar ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita katika moyo ambayo kwamba aliyoyawaza akaenda akayakuta peponi abadan.
Hakuna jambo kama hilo. Ni mambo ambayo kwamba ni naima ambazo kwamba tutakwenda kuzipata kesho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema kubwa ikhwani fillah. Lidhalika, kutarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya asbab, kufanya yale ambayo kwamba ni sababu. Jua Muislamu, lau utakuwa ni mwenye kutegemea matendo yako ya kuingize peponi, yatakuwa yanapingana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuwa ni wenye kuingia peponi kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tulitafuta sababu duniani Waislamu, hatukuwa ni wenye kukaa. Angalia katika khairul buqa, katika sehemu zilizo bora Waislamu ni misikiti, ndugu zangu katika imani, katika majumba ambayo kwamba anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni misikiti Waislamu. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba mutakapomuona mtu moyo wake umefungamana na msikiti, mshuhudieni iman. Ni sehemu tukufu Waislamu. Leo ni Jumaa ya pili katika msikiti kama huu, ni neema au ni katika miongoni mwa kheri ambayo kwamba tulikuwa tukiitarajia takriban kwa miaka 2 tukiwa na hamu, na wale ambao kwamba waliotarajiwa kupata hamu kama hii na neema kama hii wanajishuhudia. Kwa yule ambaye kwamba kila anaingia kuswali akikumbuka, mimi nilichangia mchanga, nilichangia shilingi 10 yangu, nilichangia 50 yangu, 1000 yangu, laki yangu. Leo hii ni neema Waislamu wanaingia. Kwa hivyo Muislamu, hakuna jambo ambalo kwamba wafaa ulitarajie katika baada ya wewe kutoa jambo kubwa ambalo kwamba ni kujenga majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usitarajie tena kwengine kokote. Kwa maneno ya Ali radhiyallahu anhu, wala yarju illa rabbah, ulichokitoa tarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na misikiti kama hii ambayo kwamba inahitajia hifadhi, ndugu zangu katika imani, na inahitajia katika yale ambayo kwamba aliyoturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kile ambacho kwamba ulichonacho ukawa unaamua katika kupeleka katika khairul buqa, kile ambacho kwamba ulichonacho ukawa ni mwenye kuleta katika sehemu tukufu na miji ambayo kwamba iliyo bora ni misikiti, ndugu zangu katika iman, ukawa ni mwenye kuleta jambo lako kwa kutarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla wa ala. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi jalla wa ala. Katika aliyotuhusia Ali ibn Abi Talib amir almu'minin, mambo matano ambayo kwamba alituhusia Ali ibn Abi Talib, akatwambia: la yakhafanna abdun illa dhanba wala yarju illa rabbah, asiogope mja isipokuwa kujiogopea madhambi yake anayomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yarju illa rabbah, unayoyafanya katika ya kheri Muislam, unayoyafanya, unachotoa katika kheri na unachoendelea kutoa katika kheri. Wala tarju illa rabbak, usitarajie isipokuwa tarajia kwa Mola wako jalla wa ala. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika wasaya kama hizi anazungumza akisema ni wasaya zilio bora vipi na zilio mzuri kutoka au athari iliyotoka kwa Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Kwa hakika hakuna kinachotarajiwa isipokuwa ni kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna shari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Washarru laysa ilayhi jalla wa ala. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kheri Waislamu ambayo kwamba tunaitarajia, hakuna shari. Na ajue mwanadamu kwamba yanapompata masaibu na mitihani, ajue ni kwa madhambi yake. Ndugu zangu katika imani, ni kwa madhambi ambayo kwamba anayoyatenda mja, afanye juu chini katika kusafisha yale ambayo kwamba anayomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Ali radhiallahu anhu, la tatu, wala yastahi jahilun an yasala amma la ya'lam.
Asione haya. Jambo la tatu, wasia wa tatu aliohusia Ali, asione haya mtu asiyejua katika kuuliza kwa yale ambayo kwamba asiyoyajua. Vipi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anatuambia ndani ya Qur'an kwamba ametutoa katika matumbo ya mama zetu kwamba hatujui chochote, ndugu zangu Waislamu. Na sifa ya kutojua si aibu, bali kubakia kwa yale ambayo kwamba huyajui na unabakia kuwa vile vile ndio aibu. Angalia katika hadithi aliyopokea Sahihu Muslim na Aisha radhiyallahu anha anasema, ni'ma nisa nisa al-ansar, neema ya wanawake bora ni wanawake wa Kiansar, wale wa Madina. Anasema lam yakun yamna'uhunna alhaya, haikuwazuia wao haya. Kwa nini? An yatafaqahna fi din, kwamba kuuliza katika masala ya dini. Alhamdulillah Waislam, katika khairul buqa kama hii ambayo kwamba tumeipata ni sehemu tukufu na bora ambayo kwamba ukiwa na jambo lako au limekutatiza usilolijua, wako wasomi ambao kwamba wanaweza kukutatulia. Ni khairi iliyoje ndugu zangu katika iman. Wala yastahi jahilun an yasala amma la ya'lam, asione haya mtu asiyejua kuuliza kwa asiyoyajua. Kisha akasema la nne, wala yastahi alimun, wala asione haya msomi yule ambaye kwamba aliyesoma, an yaqula Allahu a'lam, kusema kwamba Allah anajua kwa atakayoulizwa asiyoyajua. Angalia Imam Malik rahimahullah, ni mmoja katika maimamu wanne watukufu. Imam Malik rahimahullah, na alikuwa ni mufti wa Madina, lakini kuna mtu ambaye kwamba aliyefunga safari kutoka alipotoka akaja kwa Imam Malik rahimahullah na kumuuliza masala 40. Imam Malik akawa ni mwenye kumjibu manne yaliyobaki, anamwambia la adri. Yule bwana anamwambia, ya Imam, nimefunga safari nilipotoka, nimekuja kwa minajili watu wangu wamenituma nije nikuulize, wanaambia la adri. Anamwambia nenda kawaambie watu wako Malik amenambia la adri. Ndugu zangu katika iman, na hali kama hii ni hali ambayo kwamba tukimalizia na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema katika hadithi aliyopokea Imamu Nasai, naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Jabir, kwamba walipotoka siku moja katika safari, mmoja wao akapata jeraha la jiwe limemwangukia katika kichwa chake. Baada ya kupata jeraha kama lile, akawa ni mwenye kupatwa na janaba, akawa ni mwenye kuwataka ruhusa wenzake kwamba mutaniruhusu ni tayammam kwa jeraha ambalo kwamba limenipata. Wenzake wakamwambia huna ruhusa ya kutayammam isipokuwa uoge, na hali ya kuwa baada ya kuoga ikawa ni sababu ya yeye kuondoka duniani. Alipofikishiwa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, qataluhu qatalahumullah, wamemuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maneno kwa kukemea na hasira, ilikuwa kwa hasira na kukemea, qataluhu qatalahumullah, wamemuua mwenzao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kuwatosheleza. Innama yakunu shifaul ay as-sual, kwa hakika ilikuwa inatosha dawa ya kutojua ni kuuliza Waislamu. Kadhalika Al-Imam Ali akamalizia nasaha ya tano au wasia wa tano, akasema wasabru min al-iman, kuwa na subra Muislam ni kutokamana na iman. Bimanzilati al-ras al-jasad, kuwa na subra Muislam, kuwa na subra katika ibada unayofanya kwa minajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, unakuja kuswali, kuwa na subra pamoja na kuamrisha familia yako na wanao kwa yale aliyokuruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zaka na katika amwal ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Unapokuwa unayatoa, unapotoa katika mambo ya kheri na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na subra. Wasabru min al-iman bimanzilati ar-ra's ala al-jasad.
Ni kwamba subra iko ni mwenye kuwa na subra ana imani ya hali ya juu. Watukufu Waislamu, tunatakiwa katika ibada zetu, katika maisha yetu yote Waislamu, tujipambe na tujifunge katika jambo la subra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.